Katika dini bwana, kuna mambo yanaitwa ikhtilafu. Mimi na wewe hatukumwahi Mtume, hatukuishi zama hizo. Tunachokiamini ni kile ambacho tunasimuliwa au tunasomeshwa kwa kupitia nukuu za vitabu mbalimbali. Hivi vitabu viko vingi, waandishi wa vitabu ni wengi, na tangu zamani watu wamehitilafiana. Kuna madarisi nyingi, huyu ni mfuasi wa madrasa fulani, huyu ni mfuasi wa shekhe fulani. Sasa haya masala hayaepukiki ya hitilafu zilizopo. Kila anayeongea lake ana hoja, anatoa hoja, dalili. Sasa weye cha kufanya, hilo swala halijibiki kwa maneno machache nitakayoyasema mimi hapa. Cha kufanya, jitume, utafute vitabu, kaa usome, utapata jawabu ya uhakika ya kukukinaisha moyo wako. Jawabu fupi ya kutoka hapa, ukenda ukamuuliza na mwingine kama ulivyoniuliza mimi, atakupa tofauti na nilivyokujibu mimi, utachanganyikiwa. Sasa sasa mashehe, mbona wanatuchanganya mando mnavyosema? Sasa ili nisikuchanganye, hili wewe kajitume mwenyewe usome. Umenifahamu vizuri? Kasome hivi vitabu vya fiqh, unaweza ukajikinaisha kwa kupata kujua hoja za pande tofauti tofauti. Ile ukijua huyu katumia hoja hii, huyu hoja hii, wewe mwenyewe utakuwa una uwezo wa kujaji. Katika watu wema waliosifiwa kwenye Qur'ani, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, ni watu werevu wa kusikiliza kauli mbalimbali, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, halafu wewe mwenyewe ukajituma kufanya katika kauli nilizozisikia ipi arjahi, yani ipi ina uzito zaidi. Kwa hiyo ile yenye uzito utaichukua na utaifanyia kazi na roho yako imetulia. Hitilafu zipo, na kwa masuala tu, suala na majibu utazidi kujichanganya, na unawauliza wengi na jawabu zao zitakuwa tofauti. Dawa ya ujinga ni kisomo, kwa hiyo tafuta vitabu usome. Wallahu aalam. Naam Sheikh.
Sema na swala moja tu ndio hili mwana natoka hili swala la funga hili katika
Lakini leo hatujasoma funga hapa, mnaniuliza masuala nje ya mada.
swala na swala kufunga kufunga Ramadhani.
Ndiyo.
Kufunga naona kwa familia kidogo, sababu tuko nyingi katika ukiangalia hili naona kuna funga mbili, wengine wanafunga kwa kuona mwezi, wengine wanafunga kwa kalenda. Hebu tufafanulie hapa kidogo, funga yetu ifuate, tufafanulie funga yetu ifuate hapa.
Kwa mujibu wa ufahamu wangu hakuna wanaofunga kwa kalenda, kwa sababu hadithi za Mtume na aya ya Qur'ani inatutaka tutakapoushuhudia mwezi wa Ramadhani ndo tufunge. Hitilafu iliyopo ni kwamba huku kuushuhudia mwezi lazima watu wote duniani utakapoonekana wakasikia umeonekanwa wachukue tarehe hiyo, au kila watu wauone nchini kwao. Hizi ndo hitilafu iliyopo. Kwa hiyo kuna kauli inasema hapana, kuna hitilafu za matali, kuna akalim, watu kwenye maeneo yao ya position zao za ardhi. Inawezekana umeonekanwa Misri, lakini sie na Misri tuko mbali. Kwetu sisi tumejituma kuutizama, hatukuuona. Kwa hiyo hatuwezi kufata mwezi wa Misri mpaka na sie tuuone kwenye eneo letu. Hiyo ndo tofauti iliyopo. Sasa imani ya wanaosema ukionekanwa popote tarehe duniani ndo ishaanza, ndo wale ambao wakisikia umeonekana Uturuki, umeonekana Libya, umeonekana Misri, umeonekana Saudia, umeonekana Sudani, wanasema tayari tarehe imeanza duniani, kwa sababu sisi ni umma mmoja na waliouona huko ni Waislamu wenzetu, tumejiridhisha na usahihi wa kauli yao, kwa hiyo tunaanza kufunga. Ndo hao wanaoanza kufunga.
Wanaosema hapana, mpaka sisi tuone kwenye eneo letu. Na halafu maeneo mengine yana taratibu za nguvu, lazima atangaze mufti wenu au rais wenu. Sasa rais akiwa kalala siku hiyo, nyinyi hamwezi kufunga kesho, maana wakati wa kutizama mwezi rais alikuwa kalala. Msubiri mpaka kesho rais atakaporidhika. Umenifahamu eh? Kwa hiyo hakuna tofauti kwamba watu wanatizama kalenda, sisi kwa mujibu wa kalenda yetu tutafunga tarehe fulani. Aa. Mtume amesema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekanwa ule mwezi, kwamba mjiridhishe umeandama kweli, umeonekanwa. Na kufuturu hivyo hivyo, yani mwisho wa mwezi kufungua, ukionekanwa mjiridhishe umeonekanwa, mwezi ndo unakuwa umeisha. Tofauti ni hiyo, uonekanwe kwetu au popote utakapoonekanwa, ni hiyo tu ndo tofauti iliyopo.